Kuambia hata ununue nyota 200 bila kupokea Yesu Kristo unajitaabisha bure. Haleluya. Sema hii shida ambayo inakuhukumu inatoa ng'ombe 200 uongeze zikuwe 300, unajisumbua tu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikasome andiko, ni mistari mbili. Haleluya. Nilikuwa na kuweka tu wazi. Kwa majina naitwa Mchungaji ASHTON SIFUNA WAMALWA, na hudumu kule Nairobi. Full Life in Jesus Ministry. Sijasoma sana, lakini neema huwa inanibeba. Mimi nilifika class 5, lakini tukienda na wewe Nairobi, kuna ofisi tutaingia, utashangaa, utakunywa chai, utaheshimika. Haleluya. Na niko mahali hapa na mashahidi, unavyoniona hivi, hao wa kizungu, hao wa digrii, ninawasimamia kama manager. Haleluya. Kwa sababu Yesu ambaye ako hai si kitu rahisi, si kitu rahisi, si kusoma class 5, hata sijui kizungu, lakini Roho akishuka hawezi nisengenya kwa kizungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kuhubiri kwa kizungu, lakini vile tunaongea na wewe hivi, tumealikwa kule Burundi, tunaenda kwa ajili ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naongea na mtu wa maisha. Haleluya. Kuna watu kwa huu mji walikuwa kama Isaka, lakini visima vyao vilifunikwa. Kuna mzee ambaye anaitwa Ibrahimu, alikuwa amechimba visima ambavyo vilikuwa vinasaidia wananchi, lakini Wafilisti walifika mahali wakafunika. Lakini Isaka alipokuja, ilikuwa imepita miaka mingi, Isaka na watumishi wake wakakuja wakachimbua vile visima, wakapata chemichemi, walipata maji. Nimekuja kuambia kama kuna kitu ndani yako, hata wakufunge hawawezi funga. Hiyo kitu iko ndani yako.